Tupo Njiro, Arusha, ambapo ni nyumbani kwa marehemu Ruth Mmasi ambaye amefariki dunia siku chache zilizopita mara baada ya kupata taarifa za kwamba aliuawa na mtoto wake. Sasa inaelezwa kwamba alifariki muda mrefu, lakini familia ilikuwa haifahamu labda marehemu alikuwa wapi, kwa sababu aliondoka nyumbani kwa muda mrefu. Sasa hiyo kiundani, tunaye ndugu ambaye yuko hapa ambaye tutazungumza naye aweze kutuambia kiundani zaidi kuhusiana na tukio hilo pamoja na mambo mengine. Dada, habari ya leo?
Salama. Naitwa Husna Loshe Mmasi, ni mdogo wake na marehemu. Dada kuonekana kwa muda mrefu, wala kupatikana hewani tangu tarehe 11 mwezi wa 12. Na kila nilipokuwa tunafanya mawasiliano na mwanaye alisema mama yake amesafiri. Hayupo, amesafiri, ameelekea Geita, Mwanza. Basi tukajaribu kufanya mawasiliano na wafanyabiashara wenzetu kujua kama ni kweli mama atakuwa yuko maeneo ambayo mwanaye amesema. Yaani kila tulikuwa tunamuuliza anasema hayupo. Wala watu ambao tulikuwa tunasadiki labda atakuwa amesafiri nao pia tuliwapata hewani tukazungumza nao na wakasema kwamba hawakuwa naye. Basi tukaendelea kusubiri labda tukijua anaweza akapatikana hewani labda muda wowote na tukapata taarifa kwamba atakuwa yuko sehemu gani. Tulisubiri kwa muda mrefu, matokeo yake hatukufanikiwa. Ndio ikabidi sasa tuende tukatoe taarifa kituo cha polisi kwamba tuna ndugu yetu ambaye ana muda kidogo hayupo nyumbani na pia hapatikani hewani. Polisi walitupa ushirikiano na wakafanya process za kutrace namba yake. Mwanae alisema amesafiri tarehe 11 saa 11 ya alfajiri. Lakini ripoti ya simu ilipotoka ikaonyesha saa 2:20 location ilikuwa inasoma Njiro Kontena. Kwa hiyo tukaomba msaada wa polisi tuje nao mpaka hapa nyumbani ili tuweze kujua ni nini, labda tutaweza kama tutaweza kugundua kitu chochote. Baada ya kuja na tulifanikiwa kumpata marehemu akiwa tayari ameshafariki.
Mlimkuta akiwa amefariki sehemu gani au akiwa wapi au mwili wake ukiwa wapi?
Ulitolewa kwenye hiyo chemba hapo.
Hii chemba ni ina urefu gani?
Ni refu maana ndio chemba kubwa ambayo inafanya nanilia maji yote ya huko nje, maji taka yote.
Na huyo kijana wake hapa nyumbani alikuwa anaishi na nani?
Alikuwa anaishi na mama yake.
Yeye.
Na mama yake.
Mlivyofika hapa labda mlibaini labda nani ambaye amehusika labda na kifo chake?
Kutokana na maelezo yake na uchunguzi wa polisi ulivyo, yani maelezo yake na vile uchunguzi wa polisi ulivyofanyika, wakasema wanataka wamzuilie kwanza kwa muda mpaka watakapokamilisha utaratibu wao kwamba kujua kwamba kifo cha mama yake kimesababishwa na nini na kwa nini aseme mama yake amesafiri wakati mama yake yuko hapo.
Na tetesi kwamba labda huenda yeye akawa amehusika, labda hizi nazo pengine za chini chini mmezipata.
Kwa sababu tayari hili swala liko kwenye sheria, wacha tusubiri alafu tutapata majibu kutoka
Aliondoka tarehe ngapi na mpaka mwenyewe mlivyokuja kupata taarifa kwamba amefariki au mlivyokuja kukuta mwili wake huku ilikuwa ni siku zimepita siku ngapi?
Kuanzia tarehe 11 ndio alikuwa hapatikani hewani mpaka tukaje kupata mwili wake tarehe 24.
Kwa ni siku takriban zaidi ya 10. Na huyo kijana ni mtoto wake kabisa.
Ndio kijana wake wa kwanza.
Na labda huyo kijana tumeambia kwamba alikuwa anasoma nje ya nchi na mama yake ndo alimsomesha na alikuja hapa muda.
Anayesoma, alikuwa anasoma nje ya nchi ni mdogo wake wa kike. Mdogo wake wa kike sio yeye.
Huyu kijana naye alikuwa anaishi na mama yake hapa
Ndio.
kwa muda mrefu tu. Na alipoulizwa hakuweza kueleza kwamba labda kuna namna ambapo alimuona mama yake au alikana kabisa kutokuhusika kwa tukio lolote.
Yeye alisema mama yake amesafiri. Kwa hiyo masuala mengine labda sasa tusubiri uchunguzi wa polisi utakapotoka tutaelewa kila kitu.
Na mnataraji kumpumzisha lini mama hapa hapa nyumbani?
Kesho Mbuguni kwenye makaburi ya familia. Utaratibu uliopo ni tutachukua mwili wa marehemu pale mochwari saa 2, Tutakuja hapa nyumbani kwa ajili ya ibada fupi na majirani zake pia waweze kumuaga. Then saa 3:30 tutaelekea Mbuguni kwenye makaburi ya familia. Alikuwa ni single mama. Mume wake alishafariki muda mrefu.